Hujambo na karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Mabingwa wa soka Tanzania Bara Simba leo ametwaa ngao ya jamii baada ya kuifunga Mtibwa Sugar mabao 2-1 kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Ahmed Abdallah anakuja na simulizi zaidi.
Toka kambini Uturuki ilipokaa kwa muda wiki mbili, imedhihirisha ubora wake baada ya kupata ushindi huo dhidi ya Mtibwa Sugar, huku timu zote mbili zikicheza soka safi na la kuvutia. Meddie Kagere alikuwa wa kwanza kuipatia bao la kuongoza Simba katika dakika 29 na kuamsha shangwe miongoni mwa mashabiki wa timu yake. Kelvin Sabato alisawazishia Mtibwa Sugar dakika 33 na kushangiliwa na mashabiki wengi waliofurika uwanjani hapo na kuongeza ladha ya mchezo huo. Sekunde chache kabla ya timu hazijaenda kupumzika, Hassan Dilunga ambaye amesajiliwa na Simba siku chache zilizopita akitokea Mtibwa Sugar alifungia Simba bao la pili na la ushindi, na timu hizo zikaenda mapumziko, Simba ikiwa mbele kwa mabao 2-1. Kipindi cha pili timu zote zilipambana kucheza soka la kasi, kila mmoja ikitaka kupata mabao zaidi, lakini mpaka dakika ya 90 mwamuzi Eli Sasi anamaliza mchezo huo, Simba ikawa imeshatwaa ngao ya jamii. Hii ni mara ya nne kwa Simba kutoa ngao ya jamii na mara ya pili mfululizo inatwaa ngao hiyo baada ya mwaka jana kuifunga Yanga katika mchezo huo. Simba ambao ni wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika sasa wanarejea jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Prisons ya Mbeya utakaochezwa Agosti 23 mwaka huu kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mtibwa Sugar yenyewe itaanza ligi hiyo kwa kucheza na Yanga Agosti 22 mwaka huu kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Kesho wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho Afrika msimu wa 2017-2018 Yanga watatupa karata yao nyingine hatua ya makundi wakiwakaribisha USM Alger kutoka Algeria, ukiwa ni mchezo wa marudiano utakaopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Masudi Lihenye anakuja na taarifa ya kina.
Kikosi cha Yanga kimerejea leo jijini Dar es Salaam kutoka mkoani Morogoro kilipokuwa kimeweka kambi ya wiki mbili kujiandaa na mchezo wa tano wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger ya Algeria. Mchezo wa Yanga na USM Alger Algeria unatarajiwa kuchezwa kesho Jumapili kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia saa 1 jioni. Yanga inaingia kwenye mchezo huo ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa kufungwa mabao 4 na USM Alger zilipokutana nchini Algeria.
Matayarisho ya mchezo kiujumla yanakwenda vizuri, naweza kusema asilimia 99 yamekamilika, kwa maana ya kwamba timu zote mbili tayari ziko Dar es Salaam, waamuzi pia tayari wako Dar es Salaam, kwa maana wale ambao watasimamia mchezo. Kwenye kikosi cha Young Africans hakuna mchezaji ambaye yuko na majeraha, kwa hiyo ni wasaa wa benchi la ufundi kuona ni mchezaji yupi wanaweza kumtumia kulingana na wachezaji ambao wana ruhusa ya kucheza mashindano ya kimataifa, kwa sababu ili uweze kucheza mashindano ya kimataifa ni lazima pia uwe na ruhusa ya shirikisho la CAF.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya mashindano wa Yanga Hussein Nyika amewataka mashabiki na wanachama wa Yanga kujitokeza kwa wingi uwanjani kuipa nguvu timu yao.
Nachukua nafasi hii kuwaomba kujumuika na sisi katika mchezo huo, kwani ni mchezo ambao ni mchezo wa kimataifa na wanayanga wanataka waone kikosi chao jinsi kilivyofanya mazoezi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba wanayanga na wapenda michezo wajitokeze kwa wingi uwanjani. Lakini mimi kama mwenyekiti wa kamati ya mashindano nathibitisha kuwepo mwenyekiti wetu Yusuf Manji kesho kwenye game, na ni jana usiku tulikuwa naye na kikao maalum, kakubali kuwa sehemu ya watu watakuwa kwenye mchezo huo kesho.
Katika kundi D, Yanga inashika mkia ikiwa na pointi 1 tu, huku USM Alger ikiwa na pointi 8 katika nafasi ya pili, na mchezo mwingine wa kundi D unachezwa pia kesho Jumapili saa 1 usiku nchini Kenya kati ya Gor Mahia na Rayon Sports ya Rwanda. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Ni rasmi sasa mwenyekiti Yusuf Manji atakuwepo katika mchezo huo. Bila shaka ni taarifa njema kwa kuwa amekuwa ni kipenzi cha wanachama wengi wa Yanga. Lakini mchezo mmoja kundi A wa michuano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA chini ya miaka 17 kwa nia kufuzu kombe la Afrika umechezwa leo na Burundi imeifunga Sudani mabao 4-2. Taarifa ya Philip Cyprian inaeleza zaidi.
Katika michuano hiyo inayoendelea jijini Dar es Salaam, ambapo ikicheza kwenye uwanja wa Taifa, timu hiyo imeweza kupata ushindi wa mabao 4-2. Tofauti na mchezo wake uliopita, leo Burundi ilionyesha dalili zote za kutaka ushindi tangu mwanzoni na kutawala mchezo huo hadi ikaibuka kifua mbele mwishoni.
Katika mchezo huo mabao ya Burundi yamefungwa na Nibikora Arthur aliyefunga mabao mawili, Asene Irankunda aliyefunga bao moja na Niera Jafet aliyefunga bao moja kwa njia ya penalti. Kwa upande wa Sudan mabao yao yamefungwa na Agib na Anas El Tum. Jumapili hii katika michuano hiyo zitachezwa mechi za kundi B ambapo Ethiopia itacheza na Sudani Kusini saa 8 kamili mchana kwenye uwanja wa Azam Complex, ambao utafuatiwa na mchezo kati ya Kenya na Uganda saa 11 kamili jioni katika uwanja huo huo. Bingwa wa michuano hii atapata tiketi ya kucheza kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17, michuano itakayochezwa jijini Dar es Salaam mwakani.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imesema itaendelea kushirikiana na gwiji wa riadha na katibu mkuu wa kamati ya Olympic Tanzania Philbert Bayi katika kukuza na kuendeleza michezo mbalimbali visiwani humo. Akizungumza na Azam Sports visiwani Zanzibar, mkurugenzi wa idara ya michezo na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Hassan Khairallah amesema adhma hiyo itasaidia kupata wanamichezo bora watakaowakilisha vyema Zanzibar kwenye michezo ya kitaifa pamoja na kimataifa.
Hii ni fursa kwetu, na niseme kwamba tuna mengi ambayo tumeanza mazungumzo naye, lakini tumeshakuwa tunapanga naye, tuna mipango na mikakati ya kurejesha na kushirikiana katika baadhi ya mashindano, lakini vile vile hivi sasa hivi tayari tumeanza kunufaika kwa sababu hivi karibuni kwa mfano tunapeleka walimu wetu TOC, yani tunapeleka walimu wa table tennis kujifunza mchezo wa table tennis kupitia kamati ya Olympic Tanzania ambayo mwenzetu ndio katibu.
Na safari hii tukaona kwamba kwa sababu tumeweza kuja Zanzibar wakati ule cross country zile zilizokuwa zinafanyika hapa, hatujaja rasmi kama tulivyokuja safari hii, kwamba baada ya ziara hii tutakwenda sasa, kwa sababu shule yetu sisi ni ya michezo, tutakwenda kucheza na wenzetu wa Zanzibar katika baadhi ya michezo ambayo waandaaji na wenyeji wameweza kuitambua.
Kwa upande wa wanafunzi wa shule ya Philbert Bayi waliopo Zanzibar kwa ziara ya kimasomo na kimichezo, wameelezea jinsi walivyojipanga kushiriki katika michezo inayotarajiwa, ama niseme michezo ambayo yenyewe inahusisha katika bonanza mbalimbali ikiwemo lile ambalo la leo limefanyika kunako uwanja wa Amani.
Katika michezo hii nimejipanga vizuri sana, especially kwenye michezo ya netball na athletic, kwa sababu ni michezo ambayo naipenda sana na niko vizuri kwenye hiyo michezo na nafikiri na nadhani kwamba naweza nikafanya vizuri katika hii michezo.
Kiukweli tulikuwa tunafanya mazoezi tangia shuleni, tulikuwa tunafanya mazoezi na kusoma kwa bidii, kwa kuwa michezo ndio kila kitu na michezo ndio afya. Kwa hiyo tumejipanga vizuri.
Lakini wanafunzi wa shule hiyo ya Philbert Bayi wenyewe wamehitimisha ziara yao katika visiwa hivyo vya Zanzibar, ambapo majira ya jioni leo walipata nafasi ya kutembelea na kufurahia vivutio mbalimbali vilivyopo katika kijiji cha Fumba kilichopo pwani ya kusini magharibi mwa visiwa hivyo. Eneo hilo lililopo chini ya mmiliki wa makampuni ya SSB Said Salim Bakhresa ni maarufu kwa sasa visiwani Zanzibar kutokana na mradi ambao unajengwa na unaoendelea kujengwa ukihusisha sehemu ya michezo mbalimbali, lakini nyumba za kisasa pamoja na mengineyo mengi tu. Kabla ya kwenda Fumba mapema hii leo waliendesha bonanza la michezo kama ambavyo nimekuambia katika uwanja wa Amani. Na kwa upande wa mpira wa miguu, kwa matokeo ni kuambia vijana wa Philbert Bayi wamepoteza kwa mabao 4-0 mbele ya shule sekondari ya Nyuki, wakati katika netball timu ya Zanzibar imewalaza vijana wa Bayi kwa mabao 15-1. Tuelekee kusini mwa Tanzania. Mashabiki na wapenzi wa Ndanda wamesema katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaoanza Jumatano ijayo, timu yao ni lazima itinge katika tano bora kutokana na usajili mkubwa ambao wanadai wameufanya. Kauli hiyo ya mashabiki wa Ndanda imekuja baada ya misimu ya nyuma ambayo timu hiyo imekuwa ikisuasua kwa kuepuka kushuka daraja. Mohamed Mwaya anakuja na undani wa taarifa.
Mashabiki hao wanaonyesha kukunwa na mienendo ya timu yao hasa kutokana na usajili mkubwa uliotukuka, ambapo imani yao msimu huu lazima watatinga katika nafasi tano bora tofauti na misimu iliyopita.
Natumaini kila atakayekuja katika uwanja wa Nangwanda sijaona atakuwa atoki, maana timu ina morali, ina watoto wadogo wadogo ambao wanajua kucheza mpira vizuri.
Nina imani itafanya vizuri, yani itafanya vizuri na itakuwa katika top 4, top 5 yani msimu huu.
Katika timu hii kumekuwa na usajili wa vijana wengi na baadhi ya wakongwe wachache, ambapo wanaamini ya kuwa mchanganyiko huu unaweza ukaleta ladha kubwa katika timu hii ya Ndanda.
Tumechanganya kwa maana gani? Kwa maana tuwe na na watu ambao wanaweza kufanya kazi kwa ufasaha zaidi. Lakini pia maandalizi yetu tumeanzia Dar es Salaam, tulikuwa beach kwa maana ya gym tumefanya, na sasa tumekuja kwenye uwanja wa nyumbani kwa ajili ya ufundi zaidi. Kwa mwalimu anaendelea na programu zake za kiufundi kuhakikisha kwamba timu inakuwa vizuri katika idara zote.
Tumejiandaa, naendelea na mazoezi kwa ajili ya mechi yetu ya ufunguzi wa ligi ambayo itakuwa ni tarehe 22, tunacheza na Ruvu Shooting. Maandalizi kama unavyoona, vijana wanaendelea na mazoezi. Tulikuwa na kambi ya muda mfupi kule Dar es Salaam.
Pamoja na maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, timu ya Ndanda siku ya Jumapili itaadhimisha siku yake maarufu Ndanda Day, ambapo wapenzi na mashabiki watapata kuona usajili uliofanywa na timu yao. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kocha wa Mwadui FC ya mkoani Shinyanga, Bizi Mungu Ali, amesema msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara unatarajiwa kuanza Agosti 22 mwaka huu utakuwa msimu mgumu ukilinganishwa na misimu iliyopita na hasa kuongezeka kwa timu kutoka 16 hadi 20. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi ana taarifa ya kina.
Mahojiano na Azam Sports mkoani hapa alipofika kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Biashara United Mara. Kocha huyo raia wa Burundi amesema ligi hii inahitaji kuwa na wachezaji wenye nguvu, lakini atakayejiandaa vizuri atafanya vizuri.
Itakuwa ligi nzuri juu unaweza kuanza vibaya, unapata muda wa kujiandaa vizuri. Lakini inatakiwa kuwa na wachezaji wenye nguvu zenye kumiliki hizo michezo 20. Juu michezo 38 sio michezo ya kawaida. Michezo mingi sana. Tena kutakuwa FA katikati. Inaomba uwe na timu yenye iko vizuri ki endurance, technique na tactics na wachezaji wengi pia. Mimi nimebahatika kuanza na timu mwaka huu. Mwaka jana nimefika kwa timu ilikuwa imefanya vibaya na nilikuwa sijasajili wachezaji. Sasa safari hii nimesajili wachezaji mimi mwenyewe. Ijapokuwa nimefanya tofauti na wengine wa kocha wenye walikuwepo zamani. Walikuwa wakinunua wachezaji wa majina kubwa sana, wachezaji wazoefu sana, lakini mwaka huu nimenunua wachezaji wenye miaka kidogo, pia nikapandisha timu B wengi sana. Juu ligi kama hii inatarajia kuwa na nguvu nyingi sana.
Katika michezo ya majaribio ambayo timu hiyo imecheza, kocha huyo amesema timu yake imefanya vizuri, hatua ambayo inampa imani kubwa katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaotarajia kuanza Agosti 22.
Ukijiandaa vizuri ndio kusema kama unategemea matokeo mazuri. Na nikizani tumejiandaa vizuri juu mpaka sasa tumecheza mechi tatu.
Katika mchezo wa kirafiki kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Mwadui FC, Biashara United ilifanikiwa kuibuka kidedea kwa kuifunga timu hiyo bao 1-0, goli lililofungwa na mshambuliaji raia wa Ivory Coast Amos Austin Achito. Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Shukrani sana Augustine Mgendi kwa taarifa hiyo. Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, nami ni Fatma Abdallah Chikawe.
Nani ana
Tumerejea katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Ligi ya Hispania baada ya pazia lake la msimu huu kufunguliwa hapo jana, leo ligi hiyo inaendelea katika viwanja vitatu tofauti. Katika mwendelezo wa ligi hiyo, Celta Vigo inacheza kwa sasa dimbani na Espanyol, huku Villarreal ikivana na Real Sociedad saa 3:15 usiku, na mabingwa watetezi Barcelona wao watacheza na Deportivo Alaves saa 5:15 kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Camp Nou. Jumapili hii Eibar itacheza na SD Huesca saa 1:15 jioni, lakini pia itafuatiwa na mchezo kati ya Rayo Vallecano na Sevilla saa 3:15 na saa 5:15 Real Madrid itapambana na Getafe kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu. Kama kawaida, Azam TV inaonyesha mechi hizi mbashara kupitia Azam Sports HD channel namba 105, kama ambavyo unajionea sasa hivi dakika ya 75 hiyo, Celta 1 na Espanyol 1. Naam, tuangazie mengineyo katika MSHIKEMSHIKE. Timu ya soka ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 ya Azam imeendelea na ziara yake katika mikoa ya kusini ikicheza mechi za kirafiki ambazo zimekuwa zikiwajengea uwezo wachezaji wake. John Kasembe amekuwa akifuatilia kwa karibu zaidi ziara hiyo.
Katika viwanja vya Boma wilayani Masasi, timu hiyo imekuwa ikionyesha uwezo wake, ambayo timu ya Masasi Combine iliweza kutetea uwanja wake wa nyumbani kwa kutoruhusu goli na kusababisha kutoka suluhu ya kutokufungana. Kumalizika kwa mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wakaelezea matarajio na mafanikio ya timu zao.
Malengo ya ziara yangu kwanza kujifunza hali ya hewa tofauti, maana mwaka jana nilipokwenda kwenye mashindano wachezaji wangu walishindwa kucheza kwenye viwanja vibovu, na sisi tuna viwanja vizuri sana. Na humu ninamopita kama naona kijana mzuri namchukua kuendeleza mpira wake na kuendeleza timu ya Azam na nchi kwa jumla.
Kwa leo ilikuwa hatuna vijana wa kutosha, ilikuwa ni combine, ikaonekana kwamba Kuna nguvu ya watu ambao hawakuwa kwenye mfumo wa timu moja kwa moja.
Akizungumzia ujio wa mechi hiyo, katibu wa mpira wa miguu wilayani Masasi amesema ujio wa timu ya Azam ni moja ya kipaumbele ya timu zake wilayani humo kutaka kujenga uzoefu wa kuhimili mikiki mikiki ya soka itakayokuza uzoefu wa timu zake.
Katika mikakati tuliyopanga kama chama cha mpira ni kuziita timu nyingi kubwa kama vile Simba, Yanga na Singida. Hayo ni malengo yetu, ili zije kuonyesha vipaji vyao hapo na kuwaona vijana ambao wako Masasi ili waonekane wasonge mbele.
Ni ziara ya timu ya Azam Under 20 katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, ambayo leo hii walikuwepo katika viwanja vya Boma wilayani Masasi. Mchezo huu ambao umekuwa wa aina yake, wapenzi na mashabiki wa wilaya ya Masasi wakiufurahia. Matokeo ni bila kwa bila, mchezo ambao umekuwa wa kuvutia kutoka katika viwanja hivi vya Boma wilayani Masasi. Mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Uzinduzi wa Rotary Marathon umefanyika leo jijini Dar es Salaam na mbio hizo zitafanyika siku ya kilele cha kumbukumbu ya kifo cha Mwalimu Julius Nyerere Oktoba 14 mwaka huu. Sports Lady Timzo Kalugira anakuja na taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari leo, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Rotterdam Marathon Catherine Rosi Barreto amesema kamati imeanza maandalizi kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi.
Mbio zetu za marathon mwaka huu zitakuwa full marathon na nusu marathon. Pia kutakuwa na kuendesha baisikeli. Hali kadhalika kutakuwa na kutembea na kukimbia kilomita 9 na kilomita 5.
Pia mkuu wa njia za mbio hizo Diamond Carivaro amesema tukio la mwaka huu linatarajia kuvutia washiriki zaidi ya 16,000 kutoka ndani na nje ya nchi, na kutaja njia watakazozitumia watakaokuwa wakikimbia.
Njia itakuwa toka Oyster Bay, itapita mjini mpaka Kigamboni kwenye daraja, itapita itarudi tena Upanga na inarudi tena Oyster Bay the Green. Pia kutakuwa na matembezi ya furaha ya kilomita 5 na kilomita 9 yataanza hapo Oyster Bay.
Tanzania Rota ilianza mwaka 1945, ina klabu 38 na wanachama zaidi ya 600. Jijini Dar es Salaam kuna klabu 8 zikiwemo Dar es Salaam, Mikocheni, Baharini, Mlimani, North Mzizima, Pugu na Oysterbay. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Mzo Karugira, Azam Sports.
Baada ya Manzese United kutoa ubingwa wa michuano ya Ndondo Cup mwaka huu, timu hiyo imepeleka taji la ubingwa huo kwa klabu ya Saigon yenye maskani yake Kariakoo jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Baada ya kutoa ubingwa huo wa Ndondo Cup, imepanga kutembeza ubingwa huo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na leo ikawa zamu ya klabu ya Saigon. Wakiwa katika klabu ya Saigon Kariakoo jijini Dar es Salaam, msemaji wa Manzese United amesema ameamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuitangaza timu yake na kutengeneza umoja na mshikamano miongoni mwao.
Saigon ilianza kama mlivyoanza nyinyi. Tucheza mpira mpaka tukafikia umri wetu wa kustaafu mpira. Klabu ya Saigon imetoa wachezaji wengi wa timu ya taifa. Hii ndondo sasa hivi mmeiboresha, lakini ilikuwepo toka zamani. Hawa wote kina Abdalla Kibadeni wametoka kwenye ndondo. Zamani lile jangwa lile ndio ilikuwa academy ya wachezaji mpira wa Dar es Salaam.
Ushindi tuliopata katika mashindano ya Ndondo Cup 2018 yametupa faraja sana katika jamii. Safari yetu ya kushiriki mashindano haya ya Ndondo Cup tulianza timu 64, tukaja kisha timu 16, tukaingia robo fainali, tukafika nusu fainali, hatimaye tukawa mabingwa wa Ndondo Cup 2018. Kwa ujumla wa timu zilizoshiriki zilikuwa ni 80. Katika timu hizo 80 sisi ndio tumekuwa mabingwa katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Wazee wetu wa Saigon, tuna mambo mengi, ila mambo haya ndiyo yalitufanya tusogee na kuanza kwa safari yetu ya awali kabisa kukileta kikombe Saigon. Jambo letu la kwanza, tunaomba kutukubalia kuwa muungano kati yenu nyinyi pamoja na sisi watu wa Manzese United.
Manzese United ni timu ya mtaani tu ambayo inapatikana Ubungo jijini Dar es Salaam.
Timu ya Mawenzi Market ya mkoani Morogoro imejidhatiti kufanya vizuri katika msimu ujao wa ligi daraja la kwanza utakaoanza hivi karibuni. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka mkoani Morogoro inafafanua zaidi.
Musa Omar ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Mawenzi Market kwa sasa, akisaidiwa na benchi la ufundi la makocha waliowahi kuzinoa timu mbalimbali hapa Morogoro. Aliyesajiliwa kutoka mkoani Arusha, anabainisha mikakati mbalimbali aliyojiwekea kwa kikosi chake kipya anachokinoa kwa sasa, huku lengo kuu likiwa ni timu hiyo kukipiga ligi kuu msimu ujao.
Timu karibu wachezaji wote ambao nilikuwa ni target yangu ya kuwasajili katika timu baada ya kusaini mkataba na Mawenzi niliwapata wote. Hakuna mchezaji ambaye nilikuwa nimemkosa. Lakini pia wachezaji ambao walikuwa ni muhimu kwa timu ya Mawenzi kwa mwaka jana waliokuwepo, ambao walikuwa ni target pia ya uongozi, na wenyewe wote walibakia isipokuwa mchezaji mmoja tu.
Tumecheza mechi mbili za kirafiki, moja tumefungwa, moja tumetoa sare, na bado tunaendelea kujipima nguvu kutokana na kikosi chetu bado kipya kabisa.
Tumejipanga ni mikakati kwamba tunajiandaa katika ligi daraja ya kwanza kuisaidia timu sisi pamoja na viongozi kuisaidia timu kupanda ligi kuu.
Upande wa uongozi wa timu hiyo ya Mawenzi wamejipanga vipi kuhakikisha kuwa timu yao inafanya vizuri na kukipiga ligi kuu msimu ujao?
Tulichokifanya kwamba tumehakikisha kwamba wachezaji wote wamepata stahiki zao za usajili. Pia tumewaahidi kwamba kila watapokuwa wanacheza mechi tutakuwa tunawalipa posho za kutosha, na tumefanya hivyo katika mchezo wa kwanza ambao tunacheza na Young African.
Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Ofisa michezo halmashauri ya wilaya Kigoma Juma Nshoya amesema katika kutekeleza sera ya serikali ya kuboresha michezo, halmashauri hiyo inaendelea kusajili zaidi walimu 26 ili kuwapeleka moja ya chuo cha michezo ili baadaye waweke misingi kwa wanafunzi katika michezo hasa ile iliyotelekezwa. Katika mahojiano maalum na Azam Sports iliyotaka kufahamu namna halmashauri hiyo ilivyotekeleza sera ya michezo nchini, Nshoya amesema michezo ni ajira, hivyo halmashauri zinapaswa kupanua wigo katika michezo hiyo.
Kwamba lazima niwapate walimu ambao watakwenda vyuoni kujifunza michezo mbalimbali tofauti na mchezo wa mpira wa miguu. Ni kama mpira wa handball, basket, netball, volleyball, riadha. Hivi vitu havikuwepo katika halmashauri. Kumbe kwa msingi huo nimewateua, nimewachagua. Kuna walimu waliomba kwenda kuchukua mafunzo katika chuo cha michezo Maria, na wakirudi, na hivi sasa wameanza kufanya mazoezi. Watakaporudi moja kwa moja tutakuwa na michezo itakayoanzishwa hiyo ambayo nimeitaja. Na wataianzisha wapi? Wataianzisha shuleni na wale vijana wadogo wadogo ambao wanategemea aidha kuanza shule au wengine wamemaliza.
Ufanisi wa haya yote wakati mwingine unatarajia sana kipato, fedha. Nataka tuona kuwa kuna uwiano upi kati ya kiasi kinachopitishwa na kile kinachowafikia kwa ajili ya kutekeleza hayo.
Nilichokitazama kwanza nilitazama bezi. Nilitazama kwanza nikishapata walimu, nikapata timu. Nikishapata timu ni rahisi sana hata yule ninayemwandikia kumwomba bajeti ni rahisi kuangalia, kwa sababu kile kitu ambacho ninamwombea anakiona.
Na pengine sasa tuondoke kwenye swala la miundombinu. Mnafanikiwa kupeleka walimu, watakuja, watakwenda shuleni, lakini kuna michezo ambayo miundombinu si rafiki, haipo, basketball viwanja havipo kama unavyosema. Mtafanyaje sasa katika mazingira hayo?
Unajua ndugu mtangazaji, kama nilivyokueleza, pale panapoonekana kuna kitu ni rahisi sana kukiombea hata kwa mfadhili kwamba tunaomba kitu fulani kifanyike.
Unaweza ukaanza kuona picha yake itakuwa na tija gani. Naitwa Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Ni hayo tu usiku huu. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, nikutakie usiku mwema.